Kwa mwaka huu tunaishukuru serikali imeweka utaratibu kwa nchi nzima, kwa sababu unapoweka utaratibu wa stakabadhi za ghala, sio wote wanaofurahia huu mfumo. Kuna watu ambao wananufaika na udalali katika ununuzi wa bidhaa za wakulima. Kwa hiyo unapowawekea utaratibu, maana yake unawatoa katika mafanikio yao ya kiudalali ambayo wanayapata. Kwa hiyo wakati wote wao wanakuwa ni wakukwamisha tu. Kwa hiyo ukiweka hawa watekeleze, hawa wasitekeleze, lazima kutakuwa na vikwazo hapo katikati. Lakini kwa kuweka utaratibu huu kwamba uende kutumika kwa nchi nzima, imekuwa ni jambo jema, maana yake hakuna sehemu ambako mtu ataenda kujificha kwamba hapa tunaenda katika mfumo huria na hiari niende ghalani au nisiende. Kwa hiyo katika jambo hili kwa kweli tunawashukuru wenzetu ambao mmetuletea huu mwongozo, na sisi kama viongozi wa wilaya tutakuwa tayari kusimamia na kuhakikisha kwamba kila mmoja atakayeingia kwenye tukio hili la mfumo kuhakikisha mazao yote ya choroko la dengu yanapitia kwenye mfumo wa stakabadhi za ghala, basi yanaenda kufanyika hivyo. Nadhani wote tunaona jinsi Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan anavyohimiza matumizi ya mfumo huu wa stakabadhi ghalani, lakini lengo kubwa ni kumpambania mkulima ili aweze kunufaika na mazao anayoyazalisha kwa kupata bei nzuri za mazao. Hivyo basi, tukiwa kama wadau wakuu, hatuna budi kuunga mkono jitihada hizi ili kuongeza tija kwa wakulima wetu. Kwa namna ya pekee ni ushukuru sana uongozi wa chama kikuu cha Igembensabo kwa jitihada kubwa wanazoendelea kuzifanya bila kuchoka kuhakikisha wanaushirika katika wilaya yetu ya Igunga wananufaika na mazao yao. Tunaona tunafanya vizuri kwenye zao la pamba, lakini pia tunapoenda kwenye haya mazao mengine ambayo tumeyaweka katika kundi la mazao mchanganyiko, basi tunatamani tuendelee kufanya vizuri vile vile kama ambavyo tunafanya vizuri kwenye pamba. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana chama kikuu kwa usimamizi wenu mzuri na matamanio ya kuona kwamba tunaenda kufanya vizuri hata kwenye haya mazao mengine.